Ngoja nikuhadisie hadithi. Ni hadithi ya kweli iliyotokea kwenye maisha ya mtu yenye matukio yasiyosahaulika yaliyotokea mji wa Benini na mwangu wake unaendelea mpaka leo. Msimuliaji anaturudisha nyuma ili tupate kisa kamili. Tunarudi moja kwa moja hadi kwenye kijiji cha Ususu. Ehi akiwa na mumewe kwenye gari njiani kuelekea kijijini kwao. Wakati huo mume akiwa anampamba kwa maneno mazuri, kwani Hei tayari alikuwa ni mjamzito. Baada ya kitambo kidogo kupita, wakafika nyumbani. Mama aliwapokea kwa furaha kubwa sana, huku nderemo na vifijo zikiwa zimetawala. Walipoketi, mama mtu akasema, mwanangu, kumbe ni mjamzito, lakini mbona hukuniambia kuwa kama umebeba ujauzito? Hei akajibu kwa kusema, nina ujauzito yapata miezi 7 sasa, na ndio maana nimekuja hapa kuwatembelea, au hamjafurahia kuniona? Mamdogo mtu akampongeza kwa kusema kuwa una ujauzito wa miezi 7. Mazungumzo alipotaka kuwa marefu, yeye akaomba kwenda msalani. Alipokuwa njiani akielekea kilipochoa, akatokewa na binti. Binti akamuita shangazi na kumwambia kuwa hukutakiwa kuwa kwenye hiki kijiji. Hei akajibu, yani hata hujasalimia, yani watoto wa hiki kijiji hamna adabu hata kidogo. Kumbuka Hei ya kuzingatia aliyezungumza naye ni mtu wa kawaida au la. Hei aliporejea ndani akaomba wakapumzike, kwani kesho anatakiwa aende kazini. Wakamjibu, kiukweli umechoka na hiyo mimba ndo usiseme kabisa, kapumzike mwanetu, tutaonana kesho. Familia yote ikatoka kumsindikiza binti yao. Waliporudi ndani, Ragi mjomba wa Hei akamweleza mama yake kuwa amechukizwa. Ni upuuzi gani huu? Hiki sicho tulichokipanga, unataka kuyahatarisha maisha yetu? Mimi sipo tayari kufa, lakini sikuyajua haya mimi. Hatuwezi kuamini unachokisema. Baada ya kuwatoa kafara wajukuu zetu, wewe wa kwako unawalinda. Je, huo sio usaliti? Mimi sikujua. Kwa nini usijue? Mamdogo mtu akasema inatosha, huu sio wakati wa kupigizana kelele, tunatakiwa kufanya sasa. Mama mtu akasema lakini mimba yake ina miezi 7 na tulikubaliana mimba ya mwezi mmoja. Anko akauliza unataka kujaribu kusema nini? Muda mwingine sheria huvunjwa kwa maslahi binafsi. Uliuficha huu ujauzito kwetu, lazima ulipe gharama. Lakini nyinyi nyote mnaifahamu fika tabia hei, mimi sikuuficha, sikuwa nimeambiwa chochote, na kama ningelikuwa najua nisingelikuwa na sababu ya kutokuambia. Hakuna haja ya kupigizana kelele, iwe ni mimba ya miezi 7 au ya mwezi mmoja, mimi lazima nile. Kwa huu usaliti hakuna mtu anaweza kukusamehe. Gharama inatakiwa ilipwe kwa damu. Punde wakaenda kilingeni na kuanza kuiomba miungu ya aje aje iende ikakamue damu ya mtoto aliye tumboni kwa Hei. Kama mzimu hautofanya hivyo, wao watakufa, na kama mzimu ukikubali kunywa damu ya mtoto aliye tumboni kwa Hei, wao wataishi kwa miaka mingi na kusalia kuwa vijana. Wakati huo Hei alikuwa akizungumza na mdogo wake kwenye simu kujuliana hali na kujua vipi wamefika nyumbani, mapokezi yamekuwaje, ila ghafla binivu wakapatwa na ajali mbaya sana. Tayari mzimu aje umeshafanya kazi yake. Muda kidogo kupita, mume akashtuka na kuanza kumuita mkewe ambaye tayari alikuwa amepoteza fahamu. Haraka wakamwaisha Hei hospitali aweze kupatiwa matibabu. Polisi ofisa nao wakafika kwa ajili ya kumchukua maelezo mume wa Hei. Ofisa akajichanganya kuuliza kuwa una leseni? Mwamba akapaniki na kumwambia ofisa, hili jambo lipo serious, alafu wewe unaniuliza kuhusiana na leseni. Dokta alipotoka, mume mtu akaenda wangu wangu kuuliza yupo wapi mke wangu. Pole sana, mke wako amefikwa na umauti. Haikuwa taarifa ambayo ilipokelewa kirahisi masikioni kwa Mwamba, kwani tayari alikuwa anazihesabu siku tu ili aweze kupokea mtoto na maandalizi yote yakiwa yamekamilika, ila ghafla mipango inakwenda ndivyo sivyo. Huku upande wa pili wapo kilingeni na toi la mtoto linazamishwa kwenye chungu na kuibuka, linazamishwa kwenye chungu na kuibuka, kisha likapitishwa bakuli na kila mmoja akanywa kile kilichopo ndani yake. Msimuliaji anaendelea kwa kusema kuwa wiki 3 kupita baada ya mazishi ya Hei kulitakiwa kuwa na maombolezo, lakini kuna siri kubwa sana iliyojificha. Huu sio mwisho wa hadithi. Mdogo wa Hei wa kuitwa Usasi hakuwa na raha kabisa mara baada ya kumpoteza dada yake, furaha pekee iliyokuwa imebaki kwenye maisha yake, na kujua ni nini hasa lililompata, na ni muda mchache walikuwa wakizungumza kwenye simu kabla ya mauti kumfika. Beni kipenzi chake akamfuata na kumuuliza, kipenzi, bado unalia? Huu wakati unatakiwa kupumzika. Usasi akasema hii sio sawa, niliongea naye hiyo siku alikuwa sawa na tuliongea naye na kucheka, nashindwa kuelewa nini kilichotokea. Beni akamtuliza kwa kumwambia ni sawa, ila siwezi kuelezea imetokeaje, imekuwa ni zaidi ya haraka. Tazama, tayari imeshakuwa asubuhi na hujalala kwa wiki 3 sasa. Naomba hiyo picha walau unaweza ukapumzika. Osasi akaikatalia picha ya dada yake huku akisema kila ninapoyafunika macho yangu namuona yeye, nahisi kama hakuna kilichotokea, nahisi kama ni ndoto, lakini ninapoamka maumivu yananijia. Nimepoteza mara mbili kuwa mama. Hii sentesi inoti tutaielewa vizuri hapo baadaye. Turudi kijijini kwa kina Osasi. Mama mtu akaomba kuongea na kaka yake, akamweleza tulikubaliana kwenye kikao tutatoa kafara za wajukuu wetu ili tuishi kwa muda mrefu, lakini mmenichukulia binti yangu. Kaka mtu akamwambia uelewe nini juu ya kiapo tulichokiweka? Mwanao alibeba mimba kwa miezi 7 na hakuna uliyemshirikisha.
Tatizo limeanzia ulipoficha kuwa binti yako ni mjamzito. Kwa hiyo mmesahau kuwa niliwaambia kuwa sikuwa nafahamu. Ni jukumu lako kuwatizama ili haraka wanaposhika ujauzito tuweze kula. Nilifanya hivyo na hata nilipojaribu kumpigia simu yake hakuwa anaipokea na sikuwa najua kama alikuwa ni mjamzito. Kaka akasema sielewi haya mazungumzo yanalenga nini. Mama akadai nyie watu mmemuua binti yangu na hicho hakikuwa kiapo. Siku kupita Osasi akakubaliana na matokeo ya kuondokewa na dada yake kipenzi na akarejea kazini kuanza shughuli zake za kila siku. Na akiwa ofisini akatembelewa na rafiki yake wa kuitwa Debora. Stori za hapa na pale akamweleza vile hali anayojisikia na mabadiliko anayopata kwenye mwili wake. Debora akapigia mstari akisherekea kwa kudai kuwa bidada atakuwa ni mjamzito. Osasi akamwambia subiri kwanza, mbona ni haraka kuzungumza jambo kama hilo? Hapana, dalili zote unazozisema zinaonyesha kabisa wewe ni mjamzito. Ni kuombe tuongozane kwenda hospitali kupima ili kujua hali yako ipoje. Ilipokuwa ni usiku, Beni akiwa bize na shughuli zake, Osasi akafika na kumuita na kumwambia nimekusubiri sana chumbani kwa muda ila hautokei. Kuna kitu nataka tuzungumze. Beni akamwomba amalizie kazi huku akimwambia mama yako alinipigia simu nikiwa ofisini kubwa, hasa alitaka kujua hali yako. Osasi akauliza mbona sasa kunipigia kwenye simu yangu? Alijua jibu utakalompa kuwa ni upo sawa, ndo maana akanipigia kutaka kujua hali yako. Osasi akampa Beni karatasi akauliza ni nini hiki? Fungua kwanza. Beni kuisoma karatasi, my honey is pregnant. Beni akafurahi na kumshukuru Mungu japo Osasi hakuonyesha kuwa mwenye furaha. Beni akauliza mbona kama hujafurahia? Nimefurahi ila naogopa kumpoteza huyu mtoto, tayari nimeshapoteza mimba mbili. Ile sentensi tuliyoinote nadhani sasa tunaielewa. Beni akamwambia huyu mtoto hatutampoteza, nitajitahidi sana kuwa makini, nitafuata maelekezo yote ya daktari na ikibidi nitagugo kupata taarifa sahihi za kumlinda mtoto wetu. Maneno ya Beni akarejesha tabasamu usoni kwa Osasi. Kulipopambazuka, Osasi akapokea simu ya mama yake akimweleza kuwa nimekutafuta sana kwenye simu yako ila ikawa inakata tu, natumai upo sawa. Ndiyo mama, nilikuwa nafikiria kukupigia asubuhi kukupa habari njema kuwa nina ujauzito wa wiki 3 sasa. Osasi kamkabidhi fisi bucha bila kujua adui namba moja ni mama yake na ndiye anayezichoropoa mimba anazozibeba. Mama mtu baada ya kupata taarifa haraka akazifikisha kilingeni. Wajumbe wakaangua kicheko baada ya kujua kuna mlo unakuja. Upande wa pili mzimu waje ukatokea na kusogea alipolala Osasi, kisha ukaichomoa mimba kimazingara. Osasi akashtuka akilia na kumuomba mtoto wake. Kumbe yote hayo aliyokuwa akiyaona ilikuwa ni ndoto tu. Aliposhtuka akamweleza mchumba wake juu ya kile alichokuwa amekiota. Beni akamtuliza juu ya njozi aliyokuwa ameiota. Osasi alipolifunua shuka akabaini mimba imeharibika. Beni hakuwa na cha kufanya zaidi ya kumtuliza mpenzi wake kisha kumpeleka hospitali. Dokta akaeleza kuwa kutokana na mimba yake kuharibika amepoteza damu nyingi sana, hivyo anatakiwa kuendelea kusalia hapa kwa masaa 24 kwa uangalizi zaidi. Beni alipokwenda kazini, rafiki yake Frank akamuuliza mawazo yote hayo ni ya mimba tu kuharibika? Nakosa namna ya kukueleza Frank, ila huwezi elewa mpaka liwe limekukuta. Najua siwezi elewa sababu sipo kwenye hiyo nyakati, lakini nina uhakika unajua cha kufanya unapokuwa kwenye hiyo hali. Mimi mwenyewe kuna nyakati marumbano na mke wangu huwa hayaishi, kwa hiyo nimeamua kutafuta sehemu ya kupumzikia. Beni akauliza unamaanisha nini? Wewe naye hujui ninachokimaanisha. Nilipata mchumbi ambaye nikiwa na mawazo ananituliza. Kwa hiyo unanieleza niwe na mchepuko sababu ya mimba ya mke wangu kuharibika? Frank akamwambia jitazame wewe mwenyewe, unahitaji kusafisha kichwa chako. Sasa sijui ni kichwa chenye utosi au ambacho hakina utosi. Frank, yule ni mke wangu na sio mimi pekee ninayopitia haya maumivu. Hicho unachotaka nifanye ni usaliti. Siku kupita baada ya Osasi kurikava akarejea kazini na rafiki yake Debi akaja kumtembelea. Japo Osasi hakuwa kwenye mudi yake ya kawaida kabisa. Debi akamshauri ni vyema akamshirikisha Mungu kwa kwenda kuonana na mtumishi wa Mungu Pastor Eniwili Ojiekere. Osasi akasema sina huo muda, nimekuja hapa kufanya kazi na kupata utulivu wa akili. Naelewa, lakini kwa nyakati hizi unahitaji usimame na maombi. Debi ikabidi atumie njia zote za kumshawishi rafiki yake ikiwemo kumuonyesha Instagram ya Pastor Eniwili na namna anavyowasaidia watu kupitia jina lipitalo majina yote. Osasi akasema sawa, nimekuelewa, nitaongozana na wewe. Ikawadia siku ya Jumapili, mtumishi wa Mungu akiwa madhabahuni akasema utapokea chochote unachoamini. Sijui kwa nini umekuja hapa, pengine umekuja hapa kwa biashara yako, umekuja kwa uamsho, au pengine unataka kurejea mikononi mwa Baba. Wakati yote hayo akiwa anazungumza, Osasi alikuwa ndani ya kanisa, na baada ya kusikia akamwingia na akajikuta akinyanyuka na kuanza kuomba. Baada ya ibada kumalizika, Osasi na Debi wakafosi waongee na Pastor Eniwili licha walinzi kuwazuia. Mtumishi wa Mungu akashuka kuwasikiliza, wakaomba kuonana naye wakidai kuwa wana jambo muhimu sana wanataka kuzungumza naye. Pastor Eniwili akamwambia ni vyema waonane Jumanne. Wakashukuru sana kwa kupata hiyo nafasi. Ilipokuwa siku ya Jumanne, Pastor akashangaa baada ya kusikiliza maelezo ya Osasi kuwa tayari amepoteza mimba tatu na maelezo ya daktari hayakuwa yanajitosheleza juu ya tatizo hasa linalopelekea mimba zake kuharibika. Nimepata mguso wa kiroho kuwa familia yenu inapitia shambulio la kishetani la kuharibikiwa mimba. Osasi akasema ni kweli mama, mabinamu zangu hawana watoto na hata dada yangu alikuwa na ujauzito lakini alikufa kwa ajali mbaya.
Pasta akamweleza kuna madhabahu ya kishetani inayonyonya damu za watoto wenu kwenye familia yenu. Nisikilize, nimesikia kwa umakini kuwa Mungu anakwenda kukupa mtoto, lakini ninachotaka kukwambia ni ukae kimya. Unatakiwa uwe msiri. Kwa hiyo mama, sitakiwi kuposti chochote au kumwambia mtu yoyote kwa miezi yote 9. Kwa nini natakiwa nikae kimya na wakati watu wengi watafurahia yale ambayo Mungu amenitendea? Mpendo wangu, kwenye vita ya kiroho maelekezo ni ya muhimu sana. Mungu hapambani kama tufikiriavyo, bali anakuongoza kwa amri kwenye vita yako binafsi. Nataka nikwambie, sio kila sikio au jicho ni rafiki, baadhi ni malango ya kishetani. Maandiko yanasema kuna nyakati ya kuwa kimya na kuna nyakati ya kusema. Osareme, hiki kipindi cha maisha yako unatakiwa kuwa kimya mpaka ushindi utakapodhihirika. Lakini mama, shetani sio roho kuwa hatojua kuwa mimi ni mjamzito. Roho wa shetani sio mwenye kujua, ni Mungu pekee. Usipoteze muda wako kuambia watu, wewe zungumza na Mungu. Pasta akamuhimiza sana awe kimya kwa sababu ukimya ni kinga. Miezi 7 baadaye Osasi akapata ugeni wa rafiki yake Debi akiwa tayari ni mjamzito. Akamweleza huu ndo wakati wa photoshoot, huu ndio muda sasa wa kupata picha za kumbukumbu. Osasi akamweleza kuwa lakini hili swala lako halina ulazima. Debora akaendelea kusisitiza lina umuhimu, amwachie kila kitu atafanya, yeye atakwenda kupiga picha tu. Osasi ushawishi wa rafiki yake ukamzidia nguvu na akaenda studio kwa ajili ya kupiga picha za kumbukumbu. Baada ya hekaheka za muda mrefu kujisnap huku na kule, Debora akaweka status bila ya ridhaa ya Osase. Waliporudi nyumbani baada ya Osase kuiona status aliyoweka Debora akamind kinoma. Kwa nini umeposti bila ya ridhaa yangu? Akamweleza Pastor Niwili alinisihi nisitangaze mimba yangu ama kuiposti, na alisema hivyo kwa sababu aliiona hatari na akaniambia niwe makini. Debora baada ya kusikia kuwa ni maagizo ya Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Pastor Niwili akaifuta haraka. Akamwomba msamaha na kumwambia kuwa ni nusu saa tu, nimeiweka kwa nusu saa tu. Kibaya zaidi, mama mtu naye aliiona status kabla ya kufutwa. Ulipokuwa usiku, kikosi kazi cha ibilisi kikaingia kilingeni. Mama mtu akaitoa taarifa kuwa binti yake ni mjamzito, huku toi likiwa limening'inizwa kichwa chini, miguu juu na damu zikiwa zinachuruzika. Muda huo sasa akiwa ameamka kwenda msalani kujisaidia, akahisi kuna kitu kinamfuata. Ghafla akapata maumivu ya tumbo na damu ikamtoka, hii ikimaanisha tayari mimba ya 4 imeharibika. Pasta alipopata taarifa akaja kumuona. Pole sana mwanangu, nimepokea simu yako, moyo wangu umeniuma sana kwa taarifa niliyoipata. Hivi sivyo ushuhuda wetu ulipaswa kuwa. Hiki sicho Mungu alichokipanga, ila tunapaswa kumshukuru Mungu kuwa upo hai. Niambie Osareme, ni nani uliyomwambia? Osasi akasema sijamwambia mtu yoyote, mbona nahisi kuna jambo alipo sawa. Osasi akaapa kabisa kuwa sijamweleza mtu yoyote. Ghafla akakumbuka kuwa alimwambia rafiki yake Debora, tulikwenda kupiga picha na akaposti status, ila nina uhakika aliifuta ndani ya dakika 30. Kwa nini mlifanya hivyo? Ulitakiwa kuwa kimya. Biblia inasema kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 1 mstari wa 5 mpaka wa 8, kuwa na kiasi na macho, kwa sababu muovu anakuwinda kama simba. Osareme, sio kila jicho likutazamalo linaashiria upendo. Kuna macho yamejawa uovu wa giza. Lazima tulazimishe ushindi kupitia maombi. Pasta akashusha upako mkubwa ndani ya nyumba ukatawale na kuondosha mamlaka zote za roho chafu. Niite nami nitaitika. Osasi ya kuchoka kuomba hata ilipokuwa usiku wa manane. Haikuwa vita kwake peke yake, bali aliamka na kusali akiwa na mumewe, kwani wakusanyikapo wawili kwa jina la Mwenyezi Mungu, yeye husimama nao, asema Bwana. Miezi 7 kupita, Osasi akashika ujauzito na siku si nyingi walikuwa wanatarajiwa kuitwa baba pamoja na mama. Furaha ilitawala ndani ya nyumba na hawakusahau kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila wakati waliendelea kusali. Upande wa pili kijijini, mama kapagawa, kila anapopiga simu ya binti yake haitoki. Akajisemea huyu mtoto atakuwa amepatwa na nini? Wakati huo Osasi uchungu umemshika Beni, haraka akalikimbilia begi chumbani na fasta wakaenda hospitali. Safari hii wametoboa miezi 9. Dokta alipotoka akatoa pongezi kwa Beni kuwa mke wako amejifungua mapacha wa kike na wa kiume. Beni akafurahi kinoma, na waliporejea nyumbani wakawakaribisha watoto kwa maombi mazito ili kuweka baraka juu yao na ulinzi. Kilingeni kiongozi akasema, nasikia sauti za watoto wakilia, hili limetokeaje? Kiongozi akamwita Nogosa, akajitetea, mimi sijui chochote, nimejaribu kumpigia binti yangu lakini hajapokea. Kiongozi wa Kilingi akawaonyesha kuwa binti yake amejifungua, akamweleza una masaa 24 ya kuliweka sawa hili jambo. Nogosa akampigia simu binti yake. Osasi alipopokea, mama akamuuliza umezaa? Akamuuliza mama, umejuaje kuwa nimezaa? Nijibu swali langu, usiniulize nimejuaje. Hii inanishangaza, sijawahi kumwambia mtu yoyote kuwa nina ujauzito, wewe umejuaje? Mama akawa ni mkali kupita kiasi. Osasi akamwambia mama, kama unafanya mambo ya miungu acha. Mama Akajitetea kuwa mimi nataka kukulinda, kisha akakata simu. Osasi akiwa anajiuliza mama amejua vipi simu ya Pastor Niwili ikaita, akamwambia kuwa nyanyuka na uombe, na hisi vita kubwa ya ibilisi kwenye familia yako, nahitaji uombe. Pasta akamwongoza maandiko ya kusoma wakati wa maombi yao. Nisikilize mpendo wangu, adui hapumziki, ila Mungu atawanyamazisha. Nahitaji usali na familia yako usiku huu. Osasi akamwamsha mumewe na wakazama kwenye maombi. Kilingeni walipochungulia wakamwona Pastor Niwili akiwa kwenye maombi mazito. Mbingu ilipopokea maombi, kilinge chote kikaparanganyika kwa kupigwa na radi za upako. Kulipopambazuka, simu ya Osasi ikaita kupokea, alikuwa ni binamu yake Nosa. Akamwambia kuwa mama yako ametubu mbele ya hadhara, tafadhali njoo kwa haraka kijijini. Osasi akasema sawa, anakuja. Alipofika kijijini, Nosa akamweleza kuwa mama yake ametubu kuwa ni mchawi na yeye ndo amekuwa akila mimba za watoto wanaowabeba. Mama aliyatubu yote bila ya kuacha neno hata moja. Osasi hakuamini alichokisikia. Hii ni sehemu ya pili ya movie yetu nzuri ya Spiritual 2. Ankoragi akiwa ameamua kuachana na mambo yote ya ushirikina na kumrudia Mwenyezi Mungu. Baada ya kutafakari neno kwa kina, akaingia ndani na kutokewa na yule ibilisi mchafu ambaye waliweka naye kiapo. Ankoragi akashtuka na kuuliza, unataka nini kutoka kwangu wewe giza? Hauwezi kuniacha niwe na amani? Ibilisi akasema, roho huwa haifi, hemu acha ujinga, ninataka kukupa kazi. Anko akakataa, hapana, sihitaji kurudi huko, sihitaji kukusaidia tena. Usijidanganye kusema hivyo, madhabahu ya Aje inahitaji damu ili kunusuru kiapo chenu. Anko akaendelea kusisitiza kuwa hayupo tayari. Ibilisi akamwambia, jina lako limeshazikwa chini ya jabari la hatima ya kizazi chenu. Anko akaendelea kusisitiza na kuomba anahitaji kuwa huru. Ibilisi akamwambia, hamna uhuru hapa Ragi, chaguo ni lako, kufa au kutekeleza kile madhabahu inachokula kutoka kwenye damu yenu. Kama utakubali utarudi kuwa kijana na una siku 90 tu za kuiokoa madhabahu. Kama hautofanya hivyo utakufa. Ragi licha ya kusoma maandiko na kutafakari kwa kina, alikosa imani ndogo kama punje ya haradali iliyoshindwa kumnusuru mbele ya ibilisi ambaye amemtokea. Badala yake akaenda kulikamata tunguli na kulitikisa, kisha akaita aje. Upande wa pili huku mjini tayari kumeshapambazuka. Osasi akamwamsha mumeo na kumwambia, kipenzi, amka, leo ni anniversary yetu. Vyema tukaenda kanisani kama familia tumshukuru Mungu, leo tunatimiza miaka 7. Mume akasema, wow, utukufu kwa Mungu, haleluya. Leo ni Jumapili, vyema tukaenda kanisani. Baby, niache nipumzike, nimechoka, siwezi kwenda kanisani. Mungu yupo kila mahala, hata hapa kitandani yupo. Na kuelewa mume wangu, tunatakiwa twende na mapacha wetu kama familia kumshukuru Mungu kwa miaka 7 tulioishi pamoja. Kipenzi, yani mwili wangu unaniuma kila pahala. Baada ya visingizio vya Beni kuwa vingi, Osasi akajikuta akisema basi na mimi siendi, nikienda peke yangu nani atanisaidia kubeba watoto? Wakajikuta wakikubaliana vyema, wakasherehekea anniversary yao kwa kutazama movie Netflix. Baada ya siku kupita, kutokana na wingi wa majukumu alionayo Osasi na hakuwa na mlezi wa watoto pindi anapokuwa kazini, akampigia binamu yake Nosa na kumweleza kuwa amtafutie mdada wa kazi. Nosa akamwambia yupo ila hana elimu ya kutosha. Ni sawa Nosa, hatuhitaji aliyesoma. Kama ni hivyo mmempata, yupo binti anaitwa Enare. Usiku wake Enare akiwa amelala, ikasikika sauti ikimuita. Cha ajabu kikanyanyuka kivuli na kuifuata sauti iliyokuwa ikimuita. Alipofika akauliza, mnahitaji nini kutoka kwangu? Enare, umechaguliwa kwenda kufanya kazi nyumbani kwa Osasi, hakikisha wanalia, lazima tuzipate damu za mapacha na wewe umechaguliwa kutekeleza hilo. Hapana, siwezi. Enare, kama utokubali kutekeleza, sisi tutakulazimisha kufanya kwa nguvu. Nimesema siwezi kufanya mtakavyo. Ragi akamtia rungu na kivuli kikatoweka. Kulipopambazuka, Osasi akapokea simu ya pasta akiwa anataka kuwajulia hali, kisha akamwambia, ni kitambo kimepita sijakuona wewe na mumeo kanisani, nini kimewasibu? Ni kweli mama, tumejaribu kuja kanisani lakini ubizi wa uleaji pamoja na majukumu ya kazi yanatubana kiasi cha kukosa hata nafasi. Hii kauli usifute, shetani ni roho wa visingizio anayeambatana na tamaa. Pasta akamwambia naelewa, lakini kama unamhitaji Mungu ya kupasa kuwa nyumbani kwake umlilie msaada, kwani visingizio vinaondosha baraka. Osasi, madhabahu yako inapokuwa dhaifu inaipa nguvu madhabahu yao. Ni kweli ma, nitajitahidi kadri niwezavyo kuwa kanisani. Umesema utajitahidi, unatakiwa ufike wewe na mumeo. Nina ujumbe wa Mungu ninaotaka kuwapa. Baada ya mazungumzo ya pasta kumalizika, mlango ukagongwa. Osasi alipokwenda kuchungulia akakuta ni NRA. Akamfungulia mlango na kumkaribisha, ila cha ajabu alikuwa ni peke yake bila ya mwenyeji wake Nosa. Walipoketi, Osasi akamuuliza umewezaje kufika hapa mwenyewe? Akadai kuwa amefuata maelekezo aliyopewa na Nosa na aliwahi kuishi mjini hapo nyuma. Nimefurahi kukuona, acha nimtaarifu Nosa kuwa umefika. Osasi alipompigia simu Nosa ikaita mpaka ikakata, akaamua kumtumia ujumbe wa kumshukuru. Ulipokuwa usiku wa Nkoragi akatokea na kumwamsha NRA, hatuna muda wa kupoteza, kazi inatakiwa ianze haraka, lakini hakuna damu tunaweza ipata mpaka pale nyumba itakapokuwa na mikorozano na kukosa mshikamano.
Huo utakuwa ufunguo. Lazima tuivuruge nyumba kwa kuiteketeza amani. Hapo tutajipenyeza, sababu madhabahu yao ya maombi haitokuwa hai. NRA, unatakiwa uanze kuwapa sumu watoto kwa kuwanyonyesha kwa kutumia titi lako, na baada ya hapo unatakiwa kupandikiza roho wa magomvi ndani ya hii nyumba. Kulipopambazuka, NRA akiwa amebaki na watoto akaita roho ya giza ili ivuruge amani ndani ya nyumba, iwafanye Osasi pamoja na Beni wawe watu wa magomvi, mikwaruzano na kutokuelewana. Ilipokuwa jioni, waliporejea nyumbani, Beni alikuwa bado anafanya kazi. Osasi akamfuata na kumlalamikia kuwa hampi muda, yani yeye bize na kazi, anashindwa hata kuwajali watoto wao. Beni hakujali alichozungumza mkewe, akaendelea na kazi, na baada ya muda kupita akajisogeza chumbani. Alipotega mgongo tu, NRA akafika na kuitia kimbola laptop aliyoiacha mezani. Kulipopambazuka, Beni akaitafuta laptop yake kila kona ya sebule, huku muda ukiwa umeshamtupa mkono kuwahi kazini. Mshikaji wake Frank akampigia simu na kumwambia kuwa ebana, tunakusubiri wewe tu, wawekezaji wameshafika tayari kwa kuanza kikao na taarifa zote muhimu unazo wewe. Beni akamwambia anakuja muda sio mrefu. Osasi alipofika sebleni, Beni akamuuliza laptop yangu ipo wapi? Akadai kuwa ameichukua na ameitunza sehemu salama. Beni akamwomba, tafadhali naomba unipe, nina presentation na tayari nimeshachelewa. Mimi nilikuwa nakutania tu, sijui hata ilipo. Nauliza laptop yangu ipo wapi? Kipenzi, sikutanii, mimi sijaichukua. Beni alipofika kazini, rafiki yake Frank akamaindi kinoma, ni nini hiki umefanya? Hebu angalia uzembe wako umetufanya tupoteze dili la naira bilioni 5. Hakuna kitu Beni alizungumza kikamwingia akilini Frank. Kwa hasira alizokuwa nazo Frank akadiriki kumuita rafiki yake mchawi, almanusura wazichape. Beni aliporudi nyumbani hakuwa mwenye raha kabisa. Mkewe aliporudi kutoka kazini akaiona laptop, akajiuliza imefikaje hapa, kisha akaibeba na kwenda nayo chumbani. Beni hakuamini kuiona. Kwa hiyo ulichukua laptop yangu ili uharibu biashara yangu ya naira bilioni 5, na yote hayo yametokea ghafla. Beni, tuliza jazba, mimi nimeikuta. Umeikuta nini? Wewe ni muongo. Beni akamshika mke wake na kumtikisa kwa nguvu, kisha akaondoka zake sebleni akiwa mwenye mawazo na jazba kubwa. NRA akamfuata na kupiga magoti, kisha akamuomba msamaha kwa upotevu wa laptop. Beni akamwambia NRA, sio kosa lako, haikuwa na haja ya kupiga magoti. Lakini NRA akaendelea kuomba msamaha bila ya Beni kujua kuwa NRA ndio muhusika. Baada ya siku nyingi kupita na malumbano kuwa mengi ndani ya familia, Osasi akaenda kuzungumza na rafiki yake Debora. Akamweleza kuwa Beni amefikia hatua ya kutokula chakula nilichokipika. Yaani tunaishi kama maadui, sio tena wale tuliokuwa tukipendana. Na yote haya yametokea ghafla. Nakumbuka ugomvi ulianzia aliposahau wapi aliweka laptop yake. Toka hapo hadi leo tumekuwa kwenye vita. Debora akamshauri kwa nini msiende kuonana na mshauri wa masuala ya kindoa? Halikuwa suala la kusubiri Osasi na mumeo akaenda kwa Bon Clark kupata ushauri utakaoleta suluhu ndani ya familia yao. Mtaalamu akawapa formula ya kufind peace baada ya ushauri wa muda mrefu. Hali ikawa shwari. Waliporejea nyumbani, amani ilidumu kama bao la kwanza. Beni akamaindi kitendo cha mkewe kutupa simu kitandani. Kwa jicho la nyama lilikuwa jambo la kawaida, ila ukageuka kuwa mtiti. Muda wote Beni aliyokuwa akifoka, Osasi alihisi masala hadi alipotembezewa kichapo. Ushauri wa Mr. Bon Clark haukuwa umefanya kazi ya aina yoyote ile. Osasi alipokutana na rafiki yake Debora akamweleza kuwa hakuna msaada wamepata kutoka kwa Dr. Bon Clark, zaidi wameukoleza moto kwa kuumwagia petroli. Debora akamwambia hili jambo lenu lipo serious, vyema mkampigia Pastor Eniwili Ojiekere. Debora, nianzie wapi? Ni muda sasa sijahudhuria kanisani na hata simu zake sikuwa napokea, najionea aibu. Debora akamsisitiza mpigie na ikiwezekana uombe kuonana naye. Osasi akafuata ushauri wa rafiki yake Debora kwa kumpigia Pastor Eniwili, kisha akamwomba msamaha kwa yale yaliyotokea hapo nyuma, ila akaendeleza visingizio vile vile vya watoto kuwa wamekuwa sababu ya kuto kuhudhuria kanisani, ila kesho tutaongozana na mume wangu kuja kanisani. Pastor akamsisitiza sana afanye kama alivyosema. Jumapili ilipowadia, Osasi na Beni wakafika kanisani kwa kupokelewa na walinzi, huku wakiwapa maelekezo ya wapi wapaki gari lao. Cha kushangaza, walipopaki, walipoelekezwa na walinzi, walinzi wakawafuata na kuambia kuwa walipopaki sio mahala sahihi, wakawaomba wahamishie gari lao upande wa pili. Beni akashuka na kuambia, lakini nyie ndio mmeniongoza nipaki hapa, sasa vipi mseme niondoshe gari? Mlinzi akarudia kile alichomuomba Beni awali, ukawa ni mvutano tena, sio maelewano. Yaani mpango wa shetani ni kuiharibu kabisa madhabahu ya familia ya Beni. Beni akapaniki na kumwamuru mkewe aingie ndani ya gari, kisha wakaondoka bila kuonana na mtumishi wa Mungu Pastor Eniwili. Usiku wake Ankoragi akamtokea NRA na kumwambia muda umewadia, nguvu ya hii familia imesambaratika, madhabahu yao imekufa, ni muda wa kuwaangamiza na kuwaacha wakiwa wanalia. Mzimu waje ukatokea, Ankoragi akauambia kuwa kafara yako ipo tayari. Mzimu ukaongoza njia hadi chumbani alipo Osasi, ukaichukua nafsi ya mtoto aliyekuwa akimbembeleza. Hali ya mtoto ikazidi kuwa mbaya, akalia bila ya kunyamaza. Mama ikabidi amwaishe hospitali kujua ni nini hasa kinachomsibu. Wakiwa wanasubiri majibu nje ya chumba cha maabara, wasiwasi mkubwa ukiwa umewatawala, dokta akafika na kueleza kuwa Hali ya mtoto sio nzuri, anahitaji msaada wa oksijeni ili aweze kupumua vizuri. Baada ya masaa 6 kupita, ikiwa imehitimu saa 7, dokta akawaeleza tumempoteza mtoto. Unapoishika imani kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, hakikisha madhabahu yako haiwi dhaifu. Shetani husubiri udhaifu wako ili apate nafasi. Osasi akaenda kuonana na Pastor Eniwili. Pastor Eniwili akamtuliza baada ya kujua kilichomsibu na kumweleza kuwa hata mimi nahisi maumivu ya kupoteza. Mmeruhusu madhabahu ya ibilisi ingie ndani ya nyumba yenu. Osasi, madhabahu ya familia yenu imekuwa baridi. Mmeacha kuomba na mmepoteza umoja. Mama, ni kweli tumeacha kusali kwa pamoja. Pasta akamtaka ampigie mumewe ili wazungumze kwa pamoja. Alipopokea pasta akamwambia, mmejiweka mbali na Mungu, ndio maana mmekuwa na mikwaruzano isiyoisha. Mmeacha kusali, mmeacha kuja kanisani, nashindwa kuelewa waumini kwa nini mmelichukia kanisa. Osasi akamweleza pasta, Beni amebadilika kabisa, tumetafuta suluhisho hadi kwa washauri wa masuala ya ndoa, lakini hakuna tulichoambulia. Pasta akamuuliza Beni, ni kweli? Beni akakubali. Pasta akamwambia, kwa uzoefu wangu nimewashauri wanandoa wengi sana, lakini hili la kwenu haliwezi kutatuliwa kwa ushauri. Nyote mnatakiwa mpate uamsho wa kiroho. Shetani anafanya kazi zaidi ya kama hamtokuwa moto, mtakuwa mafuta atakaochochea moto wa maadui. Osasi na Beni, amkeni kutoka katika kitanda cha wafu, rudini kwenye maombi ili muishinde vita. Tumeelewana? Ndiyo mama, tafadhali unaweza kuja nyumbani kwetu? Nitajaribu, ninakwenda Zambia kwenye kongamano la maombi, nikirudi nitakuja nyumbani kwenu. Lakini msisahau kuiweka mikono yenu pamoja kusali ili muijenge madhabahu yenu na umoja mliokuwa nao. Osasi na Beni waliporejea nyumbani, kila mmoja akamwomba msamaha mwenzie kwa makwazo na makosa aliyomfanyia. Kisha wakalipiga goti kwa kuanza maombi kuikabidhi familia yao mikononi mwa Bwana. Wakati huo NRA yupo kwenye chumba cha watoto anamnyonyesha pacha aliyebaki. Baada ya maombi, Osasi akajiwa na wazo la kwenda kumwangalia mtoto. Alipofungua mlango, NRA akavunga. Osasi akauliza, unafanya nini? NRA akadai kuwa hakuna kitu. Basi mlaze mtoto, muda umeshakwenda sana, nitakuja kumuona baadaye. Sekunde kuhesabika, dakika kupita, Osasi akiwa anacheza na mtoto aje akatokea na kumbeba mtoto, naye akajikuta akiupunga mkono kwa kusema bye bye. Akashtuka ghafla, kumbe ilikuwa ni ndoto. Akamwamsha mumewe na kumweleza alichokiota. Akamwambia mumewe, ngoja nikamtazame mtoto. Haikupita dakika, Osasi akapiga ukunga akiita, hani, mtoto hapumui vizuri. Haraka wakawahi hospitali kupata matibabu. Baada ya vipimo vilivyofanyika kwa muda, dokta akatoka kumpa majibu Beni na akamweleza kuwa mtoto ametutoka. Maumivu aliyokuwa nayo Beni hayakuwa yakielezeka, kwani ni muda mfupi tu ametoka kupotelewa na mtoto, na sasa huyu naye anapewa taarifa kuwa amemtoka. Akajisemea, hapana, aliyekufa sio mwanangu, hapa nakataa ripoti ya daktari. Beni akajijaza imani kupitia maandiko matakatifu huku akimtazama mwanaye, akambeba huku akisema, anakumbuka Lazaro alikaa kaburini siku 4, lakini sauti ya Mungu ilimtoa nje. Akaondoka nyumbani na kumwacha mkewe aliyokuwa amekwenda duka la madawa. Alipofika ndani akajifungia chumbani, kisha akazama kwenye maombi kuikataa roho ya kifo, roho ya umauti. Akiwa kwenye maombi mazito, mke akafika na kuugonga mlango, akaugonga, lakini Beni hakuitikia. Aliendelea kuwa kwenye maombi mazito. Akasikika akisema, huu ni ushuhuda wangu, mwanangu hatokufa, atanyanyuka tena. Aliomba hadi usingizi ukampitia. Akiwa kwenye usingizi akajiona akimchukua mtoto kwenye ulimwengu wa giza. Aliposhtuka akakuta mtoto akilia, kuashiria ameshinda roho ya umauti kutoka ulimwengu wa giza. Mke naye hakuamini kuona mtoto ni mzima tena baada ya mume kuufungua mlango. Hakika jina la Bwana likatukuzwa na wote wakajikuta wakilia. Upande wa pili napo kukawaka. NRA, umefanya nini? Nimefanya kila mlichoniagiza, nimemnyonyesha, ila ghafla ameingia kwenye maombi, imani yao imemrejesha mtoto. Pasta naye akafika, walipomkaribisha akamwambia, ndo nimefika kutoka Zambia, roho wa Bwana ameniongoza nije kwenye nyumba yenu kusali, ila nahisi uwepo wa ibilisi ndani ya hii nyumba. Maombi akaanza. Waliposali kwa dakika chache, pasta akasema, nahisi uwepo wa mtu ndani ya hii nyumba. Wakasema ndiyo, yupo NRA msaidizi wetu. NRA akaitwa na maombi akaendelea kufanyika. Mambo yalipomzidia akapiga ukunga, huku pasta akimuuliza, wewe ni nani? Mimi ni aje mlaji wa damu za watoto wenu na kiapo cha familia yenu. Pasta akakemea kwa jina la Yesu, toka nje, siendi popote, nina haki, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikamdondosha chini. Wakajikuta wakisitisha maombi. Ghafla pasta akiuliza, bangili langu liko wapi? NRA akapata upenyo wa kutoweka. Wote waliporejesha macho chini wakaulizana, NRA ameenda wapi? Beni ikabidi azunguke nyumba nzima kumtafuta, lakini hakuona chochote. Cha ajabu zaidi, mpaka nguo zake hakuzikuta. Baada ya yote hayo kupita, pasta akawaeleza, mmeishi na ibilisi aliyetaka kuiteketeza familia yenu. Akawauliza, mlimtolea wapi huyu? Osasi akadai kuwa kijijini Tu. Pasta akamweleza piga simu, kuna kitu takigundua. Osasi akampigia simu binamu yake Nosa na kumweleza NRA ametoweka, huenda amefika huko nyumbani. Nosa akasema NRA alikufa miezi kadhaa iliyopita, wakaweka loudspeaker. Nosa akaendelea kueleza kuwa NRA alikufa usiku wa siku aliyopokea taarifa kuwa kesho anatakiwa kuja mjini kufanya kazi, na mimi mwenyewe nilithibitisha hilo kulipopambazuka nilipomfuata ili tuondoke mjini, na nikakuta msiba nyumbani kwao. Niliingia chumbani na nikaiona maiti yake. Beni akamwambia NRA tulikuwa naye hapa nyumbani kwangu. Nosa kuwaelewa, kwani anachokifahamu yeye NRA alishakufa siku nyingi zilizopita na hata familia yake ikiwasikia itawashangaa. Sehemu ya tatu ya Spirituals inaelezea kisasi baada ya madhabahu ya Aje kumuua NRA na kutumia kivuli chake. Sasa mama wa NRA wa kuita Iyonukwe anataka kulipa kisasi kwa waliohusika. Kama hujatazama sehemu ya kwanza na ya pili, nimekuwekea linki kwenye description ili uweze kutazama uondo uliokupita. Sehemu ya tatu inaanzia kilingeni, mama akisema, Malkia unayetawala tumbo la wafu, tafadhali naomba nimuone binti yangu NRA. Fungua mlango binti yangu atoke nje. NRA mtoto wangu, nakuita kutoka katika wafu. NRA akatokea na mama akamuuliza ni akina nani waliokuua? Akasema ni Ogie kutoka katika kikundi cha wachawi cha Aje pamoja na damu ya watoto wanaolia. Mama akamwambia NRA, nenda ukapumzike, nitalipa kisasi cha kifo chako. Ogie akiwa shamba anapalilia miogo akatokewa na Iyonukwe mama wa NRA. Akamuita Ogie, kwa nini umemuua mwanangu? Ogie akamwambia Iyonukwe mama wa mateso, rudi nyumbani ukacheze ngoma na watoto wako, uniache na amani. Hakuna amani kwa watu kama nyie, ulichokifanya kimeniumiza. NRA amewakosea nini hadi mumuue? Sijamuua NRA, emfunga mdomo wako unanuka. Sikudanganyi, NRA alitumwa kwenye misheni na Izogie. Kwa nini mlimlazimisha? Unaongea kama vile uzijui taratibu. Mimi ni Iyonukwe, binti wa kwanza wa malikia anayetawala. Usinijaribu, nitakupoteza hapa. Huna cha kunifanya wewe. Iyonukwe akamkamata na akajikuta ametokea chumbani kwake. Kila mlichokifanya kwa binti yangu, mtoto wako atakwenda kuhangaika. Iyonukwe alipokwisha kuyasema hayo akatoweka. Miaka 8 kupita, Osasi akiwa na ibada nyumbani kwake akamwambia msisahau kile Yakobo 5 mstari wa 16 alichosema. Inasema tuseme dhambi zetu kwa kila mmoja, tuombe kwa ajili ya wenzetu. Kwa hiyo maombi ya mtu wa haki yana nguvu na yanasaidia kuponya. Sote tumeitwa kuwaombea wengine, tunapaswa kuinuana kwenye eneo la maombi. Simu ya Isoke ikaita ikiwa kwenye vibration mode, akatoka kupokea na alikuwa ni baba yake Ogi aliyemvideo call. Isokeni akamwambia baba, kwa nini umenipigia sasa? Nipo kwenye ibada na natakiwa nirudi ndani. Samahani, nilikuwa nahitaji kukukumbusha kuwa mwezi unaelekea kuisha, unatakiwa nitumie posho yangu ya mwezi. Baba, sijasahau, nitakutumia, acha nirudi ndani, nitakupigia baadaye. Isokeni aliporudi ndani akakuta ibada tayari ilishamalizika na watu wanapeana mkono wa amani. Wageni walipotoka, Osasi akamwambia sijapenda ulichokifanya, simu zako zinaita toka ibada inaanza mpaka inamalizika. Jamani, sio hivyo, ni baba ndiye aliyekuwa akinipigia. Debora akauliza kuna nini? Ni story ndefu lakini inaombea kidogo kwa ajili yenu. Chike ananitoa mtoko kesho kwenye birthday yangu. Debora akauliza Chike ni nani? Ni mpenzi wangu anayenipenda na kujali hisia zangu. Osasi akajazia nyama kuwa mwamba ni mtu poa sana, nina uhakika atakuchumbia hiyo kesho. Sisi tunasubiria tu mrejesho. Isokeni ni kufurahi tu, cheko limetawala kwenye uso wake. Kesho yake Chike akampeleka hoteli kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Walipofika tu kabla ya kuketi akapokelewa na tarumbeta, happy birthday to you, happy birthday to you, huku wahudumu wakiwa wamekamatilia keki pamoja na champagne. Dada ni wow, wow, jamani. Isokeni akashukuru mara mbili mbili, huku Chike akisema naisubiri siku tutakayopanda madhabahuni na kusema tupo tayari. Unanifanya nitoke na machozi. Alipokuwa akifuta macho yake, Chike akaona sura ya mbibi. Akasema msubiri kwanza, nini nicho usoni mwako? Isokeni alipojibu kuwa hamna kitu, akaiona tena sura ya mzee ambaye ni mama wa Enale Iyonukwe. Isokeni hakuwa anaelewa ni nini kilichotokea. Chike akasema siwezi kuendelea kuwa hapa. Chike alipondoka, Isokeni akajiuliza kimetokea nini kwenye uso wangu, akatoa mpaka kioo kujitazama. Chike, mbona hakuna kitu kwenye uso wangu? Isokeni muda huo ni kulia tu, akampigia simu Osasi na kumweleza kuwa sielewi ni nini kimetokea, Chike ameondoka na kuniacha. Osasi akauliza kimetokea nini? Siwezi kuelezea na sifahamu kilichotokea. Akamtuliza na kumwambia relax, nitaongea na Chike. Baada ya muda kupita, Osasi akamuita Chike na wakaketi pamoja na Isokeni na kuuliza nini hasa kilichotokea. Chike akasema Mrs. Osasi, nipo hapa kwa sababu ninakuheshimu na nimeheshimu wito wako, lakini ukweli ni kwamba akili yangu imevurugika, siwezi kuendelea tena na haya mahusiano. Osasi akamwambia Chike, labda unahitaji muda wa kutafakari hicho unachokizungumza, pengine unaweza ukabadili mawazo yako. Nachoweza kukwambia nimeshapoteza hisia kwake, siwezi hata kumtazama, muda wangu umeisha, naomba nirudi kazini. Osasi akamruhusu Chike aondoke, huku Isokeni akiugulia maumivu na kusema kuwa nimepoteza wanaume 8, sababu ya hii hali ni nini nitafanya? Nisaidie kumuita. Osasi akamtuliza na kumwambia matatizo mengine ni wewe unayeyasababisha, jiangalie ulivyovaa.
Nimeshakwambia mara kadhaa, unatakiwa uvae upendeze, uonekane na muonekano wa kianamke. Nakwambia hii ni mara ya mwisho na sitakwambia tena. Kesho nitakupeleka shopping na kukurekebisha huo uso wako. Miezi 6 kupita, Ogi akapata ugeni wa mchumba wa mwanaye aliyekuja kujitambulisha. Mr. Ogi akawakaribisha wakwe zake, kisha akasema anahitaji kufahamu kwa nini mpo nyumbani kwangu leo na hivyo vitu vizuri vizuri, sababu nikiwatazama sura zenu nashindwa kuelewa kwa nini mpo hapa. Mzee akasimama na kusalimu, kisha akasema mwanangu amesema amepata mwanamke mrembo ndani ya ile eneo, jina lake anaitwa Isoken, ndio maana tupo hapa. Asante sana, sijui kama naweza kuketi chini. Mzee akapewa ruksa ya kuketi. Mzee Ogi akamuuliza mchumba wa Isoken, kijana, jina lako unaitwa nani? Naitwa Bon. Mzee akamkaribisha na kusema ni wakati wa kumuita binti yangu, na kusema kama anamfahamu Boni na kama anampenda Boni na yupo tayari kuwa naye siku zote za maisha yake. Baba akamuita binti yake. Alipotoka wazee wakashangaa kumuona mzee. Tuondoke mzee, Boni aliamuru. Huku Isokeni akiuliza kimetokea nini, yani furaha imegeuka kuwa huzuni. Nje Boni akauliza kwa nini mnaondoka? Nyamaza, inamaanisha umetutoa nyumbani kuja kutudhalilisha, unataka kumuoa huyo mzee. Mama mtu akauliza anawezaje kumuita mkamwana, labda mama mkwe. Kama unataka kwenda kumuoa huyo mzee, mimi na mke wangu hatutokuwa sehemu ya hiyo ndoa. Wazee wakaondoka wakimwacha Boni njia panda. Mr. Ogi akaketi na binti yake na kumuuliza hili jambo limedumu kwa muda gani? Ni miaka 8 sasa. Kila mwanaume anayetaka kunioa anaishia kunikimbia sababu ya haya mambo. Kwa hii hatua sijui nini cha kufanya. Unamaanisha miaka 8? Huo ni muda mrefu mwanangu. Umeteseka, usilie tena. Nitafanya kitu kuhusu hilo. Kitu gani baba? Ni nini hasa utafanya? Mwanangu, tatizo linalokuja kiroho machozi hayawezi kutatua. Unahitaji ukabiliane na chanzo. Hili sio jambo la kawaida, ni la kiroho. Usilie, mimi baba yako nitafanya kitu. Ogi akajisemea kwa sauti ya ndani, hiyo nukwe ni wewe uliyeanzisha hili pambano na hapa hutolimaliza. Ilipokuwa usiku ikabidi amtokee hiyo nukwe. Hiyo nukwe akamuuliza Ogi, unafanya nini hapa? Au unataka kufa? Mwache mwanangu Isoke. Siwezi kumwacha. Chini ya hili jua hatoifahamu nyumba ya mwanaume. Nampenda mwanangu, mwache aje, anahitaji damu na unafahamu ni kiapo kilichowekwa na vizazi vilivyopitwa. Mruhusu aolewe ili tupate watoto wa kufanya madhabahu yetu kuwa hai, na mimi niishi kwa muda mrefu, sihitaji kufa. Wewe mpumbavu, hiyo ndo sababu ya kutaka nimwache binti yako? Siwezi kumwacha katu. Umeshindwa kutafuta uhuru wako binafsi, unatafuta uhuru wa kuendeleza maovu. Ogi alimuomba sana hiyo nuku amwachie binti yake, lakini akakataliwa katu katu. Isokeni akaenda kuonana na Osasi pamoja na Debora, akasema sasa naona huu ni mwisho wa dunia kwangu. Jamani, nashindwa hata kuelewa, safari hii imekuwa ni mbaya zaidi. Wazazi wa Boni wamekasirika na kuondoka wakati wa utambulisho. Mungu, inatosha, nimeaibika vya kutosha. Osasi akasema hili lipo nje ya uwezo wetu. Awali nilidhani shida ni muonekano na tukauboresha, lakini inashangaza ni wanaume wengi ambao wameondoka. Hii inafikirisha kama hili jambo ni la kawaida. Baba alisema kitu cha namna hiyo, akadai kuwa atafanya tambiko kuzuia hii aibu. Isoke, wewe ni Mkristo, sio jambo kubwa, ni swala la tambiko na mimi sitokuwepo. Amesema nitume pesa kwa ajili ya tambiko. Usiseme hivyo, wewe ni muumini. Kama pesa yako itakwenda kwenye hayo mambo, na wewe u miongoni mwa washirika. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema msifunge nila pamoja na wasioamini. Huwezi kuwa sehemu ya hilo jambo, usitume pesa yako. Osasi pamoja na Debora wakamjaza tumaini Isokeni, japo akasema sio rahisi. Siku kupita, Isokeni akapokea ugeni wa baba yake. Baba, hukuniambia kama unakuja, nilikuambia nataka kukulinda. Baba, kama ulinzi wako ni wajuju, mimi sipo tayari. Nyamaza, hakuna unachokifahamu. Baba, kwani hauwezi kufanya bila uwepo wangu? Hilo tatizo lipo ndani ya mwili wangu au lipo ndani ya mwili wako? Nimeshakwambia baba, mimi ni Mkristo na siwezi kuwa sehemu ya hayo mambo. Baba akamwambia siwezi kuendelea na hayo mazungumzo, wacha nifanye kilichonileta. Mzee akaianza shughuli yake na akauweka mdoli ndani ya kabati. Sijui ulikuwa unaashiria nini, kama ni ulinzi ama ni tambiko. Kisha akamketisha Isokeni kwenye kigoda na kuanza kumtembezea chale mgongoni mwake. Akasema, roho wa aibu, acha kumfedhehesha binti yangu, acha fedhea itoke juu yake. Isoke, kuanzia usiku wa leo hakuna laana itakaloshika jina lako na kila jicho litakalokutazama litakupenda. Baada ya tambiko kumalizika kwa Isoke, akarudi kulala na mpenzi wake mpya aliyekuwa naye. Jamaa wakati wa usingizi akawa anasikia kelele za mtoto akiwa analia, ikabidi anyanyuke kwenda kutafuta ni wapi hasa kelele zinatokea. Baada ya kuangaza nyumba nzima, akaenda kufungua kabati na kushtuka baada ya kuona mdoli uliokuwa umeketi ndani ya kabati. Akarudi haraka haraka chumbani, na alipofika kuiwasha taa akashangaa kumuona mbibi akiwa ameketi kitandani. Jamaa pressure ikampanda na kuanza kuomba samahani. Samahani. Isokeni anauliza ni nini? Ni nini ambacho kimekutokea mpaka unaniomba samahani? Mshikaji akaona isiwe tabu kunusuru nafsi yake, akakusanya nguo zake mbio. Isokeni akabaki anashangaa ni nini ambacho kimetokea. Kiufupi, yani dawa ya mzee imegonga mwamba. Kesho yake kazini, bosi akamwita na kumweleza kumekuwa kuna malalamiko kuhusu muonekano wako kwa wateja, wanasema unawaogopesha. Bosi, sijaogopesha mtu yoyote.
Isokeni akapewa taarifa kusimamishwa kazi na kuambiwa haya maamuzi ni maamuzi ya uongozi. Aliporudi nyumbani akampigia simu baba yake, halo baba, uchafu wote ulionifanyia haujafanya kazi. Hiyo haiwezekani. Sasa sio tu kukimbiwa na wanaume, hadi watu wa kazini wanasema naonekana mzee. Baba, njoo uchukue takataka zako ulizoziacha hapa nyumbani kwangu. Alipomaliza mazungumzo akaenda kuonana na Pasta Ini Willy Ojiekere, akamwambia kuwa binamu yako sasa aliniambia kuwa utakuja hapa na nimechukua muda kusali kwa ajili yako, na wakati nasali nimehisi jambo kuhusu wewe. Nimehisi umevikwa vazi la shetani linalofanya ukataliwe. Naona mapambano ya kiroho yanayomhusisha baba yako na mtu mwingine, na kwenye hilo pambano umekuwa muhanga. Kivipi nimekuwa muhanga wa mambo nisiyoyajua? Mpendwa, watu wanataabika bila ya kujua jambo linalowataabisha. Vingine vilitokea kale hata kabla hujazaliwa. Akamsomea Maombolezo 5 mstari wa 7 inasema, baba zetu walifanya dhambi nasi tumechukua maovu yao. Kwa nini yanipate na mimi ni Mkristo? Kuna malango matatu ambayo shetani huyatumia kwa waamini. Moja ni ujinga, mbili dhambi, tatu kuto kujali. Mpendwa, umekosa kujali na umekuwa na tabia uzinifu. Biblia inasema kwenye Waefeso 4 mstari wa 27, wala msimpe pepo nafasi. Mungu amekupa haki ya kufunga milango kwa maombi. Nifanye nini? Nahitaji kuwa huru. Tunatakiwa tusali. Biblia inasema kupitia Wakolosai 2 mstari wa 14, akayafuata makubaliano yaliyo kinyume nasi, yaliyo dhidi yetu, naye akayaondoa, akaambatanisha kwenye msalaba wake. Alipokwisha kuyasema maneno hayo kutoka katika Biblia takatifu, wakazama kwenye maombi kuvunja madhabahu ya kishetani. Walisali na kusali na kusali bila ya kuchoka. Isokeni aliporudi nyumbani akampigia simu baba yake na kumuuliza pengine kuna chochote anachokifahamu kuhusiana na matatizo yanayomtokea hivi sasa. Baba akaruka foot 100 kuwa hajui chochote. Maombi ya kukoma, pasta na Isokeni waliendelea kusali bila ya kuchoka. Waliomba na kuomba hadi Isokeni akajiona kwenye ulimwengu wa giza akidai uhuru wake mbele ya Ionukwe. Mvutano haukuwa mwepesi kwa Isokeni kulivua vazi la kishetani lililokuwa linamletea aibu na watu kumkimbia, lakini kwa jina lipitalo majina yote akalivua na kulitupa chini, vazi likawaka moto, huku baba yake naye akapandwa na ukichaa, tusijue ni nini hasa kilichompata. Miezi mitatu kupita, Isokeni akiwa ameketi na Debora pamoja na Osasia akamwambia, nina ushuhuda, Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Yaani ninavyoongea hivi sasa takriban wanaume wote wananipigia simu kuwa wanataka kunioa, na kubwa kuliko sasa nimerudishwa kazini na bosi kanipigia simu ya kuniomba msamaha. Wapendwa wangu, na wahimiza mumwamini Mungu kwa nyakati zote. Wakati wote Isokeni alipokuwa akitoa ushuhuda alikuwa ndani ya shera. Mume mtu akafika na ikawa ni furaha zaidi. Debora na Osasi wakampongeza, huku mtoto wa Debora akiwa ameomba ruksa kwenda chooni kujisaidia. Kabla hajaufungua mlango wa choo akasikia sauti ya mtoto akiwa analia, ikabidi atafute ni wapi sauti inatokea, na akaenda kufungua mlango na kuukuta mdoli. Mtoto akautuliza mdoli na kuambia nitakupeleka kwa wenzako, akautia ndani ya begi na kulifunga begi. Na huo ndo unakuwa mwisho wa movie yetu.